Kipindi cha Tukumbushane. Karibu katika kipindi cha Tukumbushane. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 6 ile mstari wa 14 mpaka 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Nitasoma tena, nitarudia katika kitabu hicho hicho cha Mathayo 6 mstari wa 14 hadi 15. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ujumbe wa leo unasema mwarobaini wa kutokusamehe ni huu hapa. Mwarobaini wa kutokusamehe ni huu hapa. Yesu aliweka mwarobaini wa kutokusamehe makosa na ni kutokusamehewa. Hata na wewe utasamehewa na Baba wa mbinguni. Jitahidi kusamehe makosa ya watu. Jitahidi kusamehe wale wanaokukosea. Jitahidi kusamehe wale ambao unahisi wamekutendea ndivyo isivyo. Maana Yesu alisema tusipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe makosa yetu. Hata Baba yetu wa mbinguni hata nisamehe makosa yangu. Ninaongea na wewe ambaye ndani ya moyo umeweka kinyongo, kila siku natembea na hasira moyoni, umeweka makosa ya watu. Naongea na wewe mwanamke ambaye umenatembea moyoni ukiwa na kinyongo. Naongea na mwanaume aliye na kinyongo na mke wake. Siku ya leo tunataka tukumbushane katika kipindi hichi kizuri cha Tukumbushane kwa njia ya neno la Mungu. Tusipowasamehe makosa watu, Yesu alisema hata Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe ninyi. Nataka kukumbusha, tunataka tukumbushane. Kusamehe rafiki yangu ni jambo la lazima. Kusamehe mwanamke ni jambo la lazima. Kusamehe kijana ni jambo la lazima. Maana Yesu aliweka mwarobaini. Kama utamng'ang'ania mtu makosa yake, na wewe utakuwa umeng'ang'aniwa mbinguni. Kama nitamng'ang'ania mtu makosa yake, na mimi nitakuwa nimeng'ang'aniwa mbinguni, sitasamehewa. Ninataka nikumbushane siku ya leo, kusamehe, kusamehe, kusamehe ni jambo la lazima na ni wajibu wa kila mtu, ili Baba yetu wa mbinguni apate kusamehe. Naongea na mtu unayetembea unataka kulipa kisasi kwa sababu ya hasira, kwa sababu umekosewa. Naongea na mtu ambaye unataka kuua kwa sababu ya hasira. Leo nataka nikwambie, utakuwa umesamehewa na Mungu, hautasamehewa. Naongea na mtu ambaye unataka kulipiza kisasi kwa sababu ndani umekosewa, una hasira. Samehe rafiki yangu, samehe ndugu yangu, maana usiposamehe Baba yako wa mbinguni amekung'ang'ania. Mungu amekung'ang'ania hata kusamehe na wewe. Nataka nizungumze na watu ambao mioyo yao imejaa maumivu, umeumizwa sana, lakini linalopasa rafiki yangu ni kusamehe. Umeumizwa na wazazi wako, umeumizwa na rafiki yako, umeumizwa na mpenzi wako. Leo nataka tukumbushane mwarobaini wa kutokusamehe. Yesu alisema ni kutokusamehewa mbinguni. Kama bado tena umeng'ang'ania hiyo dhambi ya kutokusamehe, ujue ya kwamba mbinguni umeng'ang'aniwa na wewe, umeng'ang'aniwa na Mungu, unahesabiwa makosa, umehesabiwa dhambi zako. Leo tukumbushane tena, tusamehe, tusamehe, kila mtu asamehe, kila mtu asamehe. Uliokosewa usamehe, na uliokosa tafuta kuungama kwa watu unaowakosea. Leo tunataka tukumbushane mwarobaini wa kutokusamehe ni Mathayo 6 ile mstari wa 15. Yesu alisema tusipowasamehe makosa yao watu, nasi tutakuwa na hatutasamehewa na Baba yetu wa mbinguni. Tunataka tukumbushane kwa neno hili fupi, rafiki yangu, kijana mwenzangu, baba yangu, mama yangu, mchungaji mwenzangu, usiposamehe, tusiposamehe, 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 nasi tutakuwa tumeng'ang'aniwa mbinguni, hatutasamehewa. Kuna wengine ambao tunakwenda kwenye maombi ya kujitakasa, ukilisahau hili katika maisha yako umekwisha, unaondoka bila utakaso, unaondoka bila kusema na Mungu. Leo nataka tukumbushane mwarobaini wa kutokusamehe. Yesu alisema ni kutokusamehewa na wewe na Baba wa mbinguni. Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu wa mbinguni anisaidie. Bwana Yesu Kristo, naomba ujumbe huu Bwana ukatusaidia kwenye maisha yetu, maana yeye afundishaye Nayajifunza kwa Roho yako Mtakatifu, tusaidie tuwe na msamaha, tuwe na msamaha katika maisha yetu, ili ya kwamba na sisi tuendelee kusamehewa kule mbinguni ambako kila saa hatustahili. Tunahitaji neema na msamaha wa Mungu kila wakati, ili tupate kuendelea kuwa watoto wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Haleluya, uwe na wakati mwema. Amen.